Hello watu wa Mungu. Welcome back to my YouTube Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mnanipa support. Hey, mnanipa nguvu, mnaniinua. Hey, hata sijui niseme nini. But I thank God. Nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana. Hakika Mungu awabariki. Awabariki tu sana. Mahali penye tumetoka ni mbali. So, tunaendelea na ile story part 2. Tunaendelea. Tulikuwa tumefika wakati mtoto alikuwa anatoka shuleni, anti alikuwa amechelewa kwenda kumchukua. Mtoto akaanza safari. Alipoanza safari, akaenda akaenda na anti naye pia akatoka kwa nyumba. Anti alipotoka, shule ya ule mtoto iko karibu na barabara. So huwa wana cross barabara. So wakati ule mtoto alifika kando ya barabara, bahati nzuri akaona anti ng'ambo ya barabara. Alipomuona anti yake, akaanza mbio anti kumkimbilia. Wakati alikuwa anamkimbilia, ukumbuke kuna barabara, mtoto akawa na cross barabara. Bahati nzuri ama mbaya, niseme ni bahati mbaya. Kufika katikati ya barabara, gari likatokea huko. Maskini ya Mungu, mtoto wetu aligongwa. Bahati nzuri aliumia tu mguu. Anti watu wakaanza kulia, oh, mtoto anagongwa, mtoto amegongwa. Anti akatoka huko mbio analia, akamchukua mtoto, but mtoto ameumia mguu. Akaanza kulia. Alipomchukua wakaanza safari kurudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, anti akachukua simu akampigia, akamcall madamu wake, akamwambia madamu, we niko na bad news. Akamuuliza news gani? Yaani huyu madamu hakupanic. Akamuuliza ni nini? Akamwambia madamu, mtoto amegongwa. Madamu akamwambia shukuru Mungu, shukuru Mungu maana angekufa lakini amegongwa na hajakufa. Shukuru Mungu. Ai, msichana akashangaa, wa, kumbe huyu madamu ni mtu ameokoka. Nimefanya hii ili nimlipizie kisasi, nione kama ataumia roho yake. Lakini hajaumia, ni kweli ameokoka. Kweli madamu akatoka shule, akakuja akachukua mtoto akampeleka hospitali. Wakakaa kwa matibabu, akakaa kwa matibabu, bado yule madam akawa anasema kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo. So baada ya yule mtoto kupata nafuu kidogo, huyu msichana akawa anahukumika ndani ya roho yake. Anaomboleza, analia, anajiuliza kwa nini nilifanya hivi. Angalia mimi ndio nimesababisha mtoto kuwa mlemavu. So akakuja akasema no, I want to open my heart. Nimuelezee huyu madam kilichotokea. Sasa akamwambia madam, baada ya kutoka hospitali mtoto amepata nafuu. Akamwambia madam, mimi nataka nikuambie kitu. Madam akamwambia niambie. Na akamwambia madam, usireact vibaya. Ngaja hii kitu ni mbaya lakini naomba usireact vibaya. Akasema haina neno, wewe niambie tu. Kamwambia madam, mimi ndio nimesababisha mtoto wako kugongwa. Akamuuliza kwa nini? Akasema ni ile nilitaka kulipiza machungu, maana wewe wakati mamangu alikufa uliniambia nishukuru Mungu kwa kila jambo. So pia mimi nilikuwa nataka nilipize, nione kama pia wewe utasema shukuru Mungu kwa kila jambo. Madamu akacheka akamwambia, hiyo isikusumbue. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa ule msichana akasema nisamee, kweli nimeamini wewe umeokoka na unamjua Mungu. Kwa hivyo umenifunza kitu ya kwamba nishukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatendeka. Liwe ni mbaya, liwe ni nzuri, nishukuru Mungu. Na nisiwe mwepesi wa kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika yule madamu alimuelimisha kakaa, wakawa wanaishi kwa furaha, hakumuonea grudge, akawa anamfunza tu shukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo mimi topiki yangu hii ninaomba, yani funzo ambalo liko katika hili topic ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Usiwahi ona jambo mbaya ukasikia Mungu hayuko, ama usiwahi ona mtu amekutendea ubaya ukareact kulipiza kizazi. Wewe muombee Mungu, muombee Mungu, na kwa kila jambo liwe nzuri, jambo liwe mbaya, mwambie Mungu ni asante. Kwa kila jambo ambalo unaliona, mwambie Mungu ni asante.
Kwa kila kitu, iwe kidogo iwe kikubwa, mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu, jifunze kushukuru Mungu, jifunze kushukuru Mungu, jifunze kushukuru hata mtu. Mwambie mtu ni asante. Kitu amekupa mwambie asante. Asante ni jambo nzuri. Ni ndogo lakini ni nzuri na ni la baraka. Kwa hivyo huyu mama kama angekuwa hasira angemfukuza huyu msichana. Kamwambia kwa nini ulimfanyia hivyo? Unaona? Na mimi sikuwa mama yako. Angemfukuza, lakini alimwambia no, tushukuru Mungu kwa kila jambo. Na kweli huyu msichana akatii, akashukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu wa kushukuru Mungu. Tuwe watu wa kunyenyekea. Usiwe mtu wa kubeba mtu ndani ya moyo wako. Usiwe mtu wa kulipiza kisasi. Biblia inasema kizazi ni cha Mungu. Achia Mungu mwenyewe akulipizie. Wachana na mwanadamu. Unaona msichana alibeba magraji. Huyu mama hakumuoa mama yake, lakini alibeba grudge ya kumlipizia kizazi kwa mtoto innocent ambaye alikuwa hajui chochote. Huyu mtoto angekufa, lawama ingekuwa kwa nani? Huyu msichana angebeba hizo lawama. Unaona, angebeba lawama zenye yeye mwenyewe alijitakia, maana ilikuwa ni kazi yake ya kumhandle mtoto. Lakini unaona alifanya makusudi kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, funzo langu la leo ni tushukuru Mungu kwa kila jambo. Na usiwe mwepesi wa kulipiza kisasi. Na usiwe mtu mwenye machungu ndani ya roho yako. Ukiona machungu yako lia yatoke na umwambie Mungu, ingia ndani ya moyo wangu. Usiruhusu shetani akutawale. Sawa? Bye bye. Tukutane tena next. Nitakuwa nawaletea story mpya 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 mpya, story za mafunzo. Na naomba watu msubscribe, msiwache kusubscribe, mlike na mcomment hapo. Tukutane hapo comment section. Kama hii funzo imekufunza, imekuelimisha, tafadhali tukutane pale comment section. Uniambie hapa Mary umetufunza kitu. Hapa unatuelimisha vizuri. Na kama naenda vibaya kwa mtu pia unaniambia pale, hapa hapana, unaenda vibaya, si ndio? Nitakuwa nawaletea story by story za kujifunza. Uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, mtu yoyote yule, ni mafunzo ya kujifunza jinsi ya kuishi katika huu ulimwengu wa saa hizi. Maana hii generation saa hii ni generation ambayo inahitaji tu maombi na mwelekeo. Tunaelewana? Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Na usiwe mwepesi wa kubebea mwenzako grudge. Grudge tutoe. Tutoe grudge ndani ya mioyo zetu. Tuwe wepesi wa kuachilia watu ndani ya moyo wako. Na usiwe tu nafuata mtu. Nafuata tu huyu mtu alinifanyia kitu fulani, lazima nilipize. Tumejifunza hapo. Tumejifunza hapo kwa story ya kwamba tusiwe wepesi wa kufanya nini? Wa kubebea watu grudge. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Bye bye.